Sasa kukimbia kimbia hakuwezi kusaidia chochote. Hivyo unajua tumehangaika sisi kupata hiyo, tunajua mawasiliano yako sisi yote tunayo.
Yaani umesikia kaka? Yaani kiukweli kabisa mimi Jose ni alinipigia tu simu lakini sijui chochote kuhusu yeye.
Kwa nini awasiliane na wewe mara ya mwisho kabla hajafanya tukio? Kwa nini?
Yaani namba yangu
Wewe mtoto wa kiume kuonyesha unyonge dharau, mtoto wa kiume kuonyesha unyonge dharau, mwachie, mwachie mkono. Oya, mwachie mkono. Familia yangu hii babu, mwachie mkono. Oya, mwachie mkono basi babu, mwachie mkono. Vipi? Ongea na mtu hivi na hivi, mwanaume mwenzio, sitaki kumshikashika mtu atakojikute kidari, atakojikute mwamba au atakojikute mwamba. Alafu babu, ukiwa mtaani kwako acha unyonge, changamka hapa mtaani kwako. Wewe unamuogopa nani babu?
yaani
Fande.
Unamuogopa nani wakati uko mtaani?
huyu
Fande. Gari shafika. Ah, wote wawili.
yaani umesikia? Yaani wao wanamtafuta Jose, umeona?
Ha?
Wanamtafuta Jose.
Jose.
Ehe.
Jose kafa.
Jose yani kwamba Jose
Ngoja kaka, kaka.
Jose kaua. Kwa hiyo sasa Jose na sio Jose mshikaji
Jose gani?
Sasa
wako.
Sasa Musa ongea na umesikia
unajieleza sana.
Wewe.
kaka?
Kimya, kaa kimya. Kaa kimya.
Ongea nao Musa.
Jose yule mwanao yule.
Umesikia kaka, mimi niko napita.
Wewe si umesema Jose unamfahamu?
Jose gani? Jose gani?
Si umesema hao wanao familia?
Ipi?
Umesikia kaka, yule mwanao Jose yule jamaa.
Mwanae nani? Musa, kaka umesikia?
Oya, sikia, wataweza kituoni.
Wataeleza kituoni, kituoni.
Sikia kaka.
Twende.
Ngoja mimi nataka nikuone. Ona mimi kitu nilichokuwa nataka kukwambia.
Wewe, nani? Bana. Mimi nadhani nasafiri kidogo.
Mimi sio mlinzi wa vyumba vya watu. Kila mtu ana chumba chake, aishi maisha yake. Hii nyumba haitafuti watu walinzi. Mimi mwenyewe nahusika kwenye familia, sihusiki na vitu vya mtu. Vipi bwana? Wewe kuwa mkubwa ndio sababu bwana, kila mtu uamulie vitu vyako unavyotaka wewe bwana. Haya, wewe chumba chako, tafuta demu wako yote akae kwenye chumba chako, akufulie mashuka yako, afagie. Mimi chumba changu ninacho kanike kwenye chumba chako vipi bwana? Kwa hiyo kila ukiondoka unatafuta mtu wa kukaa kwenye chumba chako, mimi ndio msukule wako au mimi ndio mzindiko? Sema kama mmenitoa kafara. Wewe vipi bwana? Kama mmenitoa kafara sema. Mimi sikai kwenye chumba chako.
Basi.
Blaza shikamoo.
Bana mahalo. Je, vipi?
Blaza shikamoo.
Bana kwa.
Wewe.
Sasa mimi natoka kidogo mdogo wangu, nasafiri.
Mwambie huyo labda akae yeye. Huyo hana shughuli yoyote ya kufanya.
Sasa nilikuwa naangalia tu angalau unajua ndugu zangu.
Mpe funguo, huyo ndo anaweza kukaa kwenye vyumba vya watu. Asiyejua maisha ni nini.
Mimi bana ndugu yangu nasafiri kidogo. Nilichokuwa nataka tu kidogo, hii itakuvusha mdogo wangu. Najua kitoko, unajua mambo yanakuwa magumu kidogo. Lakini sikia, nikifika Mwanza nadhani nitatoa na flight ya saa 3 au saa 4.
Yeah.
Nipigie simu, nitakutumia nyingine ili tuone. Nataka kama wiki tu, sawa?
Ah, hamna shida blaza.
Poa, haina noma, usijali.
Bado mimi brother.
Poa basi, haina noma. Haya, poa.
Poa, safari njema bwana ndugu yangu.
Haya, poa, haina noma.
Bado mimi brother. Bado mimi.
Nitakupiga ngumi wewe. Mpumbavu nini?
Ngoja nitoa.
Mshenzi nini?
Umempa huyu tu vyombo.
Sawa. Si ulikuwa unasema nataka nikuachie chumba? Basi sawa, haina shida.
Mimi
Nita
hawa hapo nusu nusu sasa, wewe kula 10 na mimi 10.
Wewe kwa mambo yako bwana.
Na ntenga sio?
Poa, yani ule mwendo. Ndio maana mimi nikanamwambia wewe punguza mwendo, si sio masela, si watu wa kawaida.
Amini bwana.
Ah, vipi mwanangu?
Ah, iko poa.
Kama kaa fresh.
Iko aje?
Ushakuja sasa mwanangu mke.
Ah, unajua dili mimi nitaka tupange mimi na wewe tuajenge mimi na wewe. So nilipokuwa ndani nikashtuka. Ah, kwa nini umekuja na friend yako?
Ah, huyu rafiki yangu wa karibu sana anaitwa KEVOO JOKER. Huyu hapa huyu.
Ah,
Saka nisindikiza tu hapa nimekuja naye.
Okay.
Tunaweza tukaenda kuongea.
Hebu unaweza kunipa sababu ni gani ya kuja naye?
Ah, si rafiki yangu tu kwa kuwa mimi nikaona nakuja tunaongea tu hapo.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Yaani venye nipe ile sababu, ile reason kwa nini uje naye wakati mimi nimekuja naye, sababu ni gani mkaja wote? Iko wapi hiyo sababu?
Wewe si ulikuwa free?
Mimi niko free.
Kama kanisindikiza tu.
Ah, Jay, sikia. Ukipata sababu kwa nini umekuja naye hiyo, utaje nifuata ndani.
Sasa hiyo hela Mkenya? Una nauli hapo? Huko nyumbani hapo. Blaza,
Funga. Good.
si kama tulivyoongea.
Lakini umechelewa sasa.
Ah, mimi nishafika hapa tena.
Mimi ndo nimechelewa, yaani umechelewa, mimi nafunga mlango ndo nasema.
Sasa shafika huyu.
Yaani umechelewa, si tuko nje ya maadi. Yaani mimi na tulivyoahidiana tuko nje ya miadi.
Anaongea naye blaza wangu. Ana.
So blaza, hapa tunaongea kitu ambacho tulikubaliana. Ulikubaliana kwamba utakuja na chula yako mapema. Mimi nasema Mimi nasepa mapepo.
Nini?
Nanga. Kaka. Sasa Vai nao unaenda wapi? Vai. Msije mkaongozana sasa.
Wangu, yani mimi hata usiponipa hela, mimi nimekupenda jinsi ulivyo, kifua hicho. Yaani mimi nimekupenda jinsi ulivyo kipenzi changu, usijali.
Uongo baba, uongo. Huo mzigo huwezi ukabeba peke yako hapo. Lazima msaidiane, uongo huo. Niamini. Uongo huo.
Ila kama kweli.
Kwa hiyo nao niamini au?
Hapo kusaidiwa muhimu hapo, kusaidiwa tu muhimu hapo. Mzigo mzito huo. We pima tu mwenyewe kwa macho yako utaona uongo huo.
Sasa mpenzi wangu, mbona unaniacha?
Mimi ndugu zangu bwana, mimi nataka niwape ushauri wa maisha. Unaelewa eh? Yaani namna gani tunatakiwa kuishi, tunatakiwa kuwa na maarifa ya namna gani, kwa sababu tushakuwa watu wazima. Kwa hiyo ni lazima niwashauri kutokana na sasa hivi maendeleo namna yalivyo, maendeleo namna yalivyo. Samahani. Eh, kaka. Amekutwa na malaria ngapi? Ah, kaka hizo dawa msimpatie. Msimpatie, huyo hana malaria, nimemuona kwa macho yangu, hana malaria. Huyo tumpeleke kwa mganga mtaalamu. Tumpeleke kwa mtaalamu huyo. Hayo ni majini, mapepo huyo, amerogwa. Amerogwa. Kaka, sio malaria. Tukitaka tugombane, mpeni hizo dawa afu mtaniona. Asichomwe sindano wala asipewe dawa. Ma hiyo sio malaria huyo, amerogwa huyo. Wanamuinda huyo kaka, wanamuinda hapo mtaani. Wamemroga. Sawa, tampeleka kwa mganga huyo hapo. Sasa unaona bwana, maisha jinsi yalivyo. Maisha yana vitu vingi sana.
Na unatoka?
Eh, bwana, naingia shop kwanza. Nageuka sasa hivi.
Hapo. Ndio alivyo hapo.